Je, unafahamu suluhisho la ngozi yako? Ndiyo, Moscow Cosmetics wanakuletea mafuta ya nazi, si mengine ni Malaba yaliyothibitishwa na TBS, yani 2 in 1. Unaweza ukapaka na kupikia. Wapi uliposikia? Si ya kukosa. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo, Mkunguni na Bonde na Mbagala rangi tatu. Mwanza tupo mtaa wa Libet na Dodoma ni Sango Stand. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0713 33 36 15 au 06 52 62 04 17. Usiitese ngozi yako, Malaba ndiyo suluhisho lako. Wote mnakaribishwa.
Wewe Baba Levo ni kama nani?
Mimi kwenye hii familia ni mmoja kati ya wasemaji wakuu wa familia kwenye kitengo cha kuhakikisha.
Umeona wanavyonyeshana eh?
Mambo yameshaenda. Mungu ashamsaidia Billnass. Alihangaika sana mwanzoni, sasa hivi mambo ni mazuri.
Ukiwa na maana gani ukisema alihangaika mwanzoni?
Naomba kama hii.
Baba Levo, unasema Billnass alihangaika mwanzoni ukiwa na maana gani?
Hii haina pombe.
Nipe Niekenye pombe, mimi ni mlevi.
Yenye pombe mwekee hii, lakini mwekee pombe.
Umesikia bana?
Baba Levo, umesema
Mwanzoni Billnass alihangaika kutafuta gia, sasa hivi ashaipata gia namba 2.
kwa maana gani? Kwa maana gani?
Sasa hivi mama anapiga simu mara kwa mara akiwa anamtafuta Nenga, akiwa Nenga yuko katika mishemishe. Zamani Nenga alikuwa anakaa ndani kama jiko.
Kwamba
Sasa hivi mambo yamebadilika. Nenga sasa hivi ni asla. Unaweza ndo maana umeona imekuwa familia kitajiri.
unataka kusema Nandy
Unaweza kukuta Nandy yuko China, Nenga yuko Marekani. Familia imegawanywa majukumu. So
unataka kusema Nandy amembadilisha Nenga kwenye upande wa utafutaji wa fedha.
no, wamekaa wamejadiliana, kuna muda mnakuwa hamruhusiani kuachiana nafasi kwa sababu ya wivu. Lakini muda ukifika washazaa watoto, wana mtoto mzuri na kila kitu. Ni muda sasa mtoto atafutiwe hela. Baba tembea huku, mama tembea huku, tukirudi tunakutana na hela ya mtoto ya ada. Mtoto wao ada yao analipa 13. Huwezi kumsomesha mtoto na ndugu yangu mwandishi wa habari kirahisi rahisi milioni 13.
Milioni 13 yule mtoto mdogo.
Na ndo milioni 13.
Kweli?
Na anakuja amefundishwa nini? Kucheja kwa milioni 13.
Kuna tetesi hapo hapo wanasema ya kwamba kwenye hili kwamba Nandy amemzidi mzigo Billnass.
Sasa kwa sasa hivi huwezi kuwapima. Mimi mwenyewe zamani nilikuwa naona hivyo, sasa hivi huwezi kuwapima. Nandy mzigo anao. Nandy alitangulia kuwa na mzigo kabla ya Billnass. Sasa hivi mimi ananikopesha hela ni Billnass, sio Nandy. Kwa mimi namuamini tajiri yangu ni Nenga. Namwamini Nenga kwa kweli.
Goka
Mtu wa maana. Nipe cocktail. Leta cocktail.
Bana, kuna clip moja nimeona zamani ulikuwa tumechoka.
Leta cocktail baba, Tulikuwa tumechoka sana ile.
Ile mwaka gani ile? Mimi sijawahi kujua kama mimi na tunafahamiana zamani.
Tulikuwa zamani tulienda Zanzibar, tulikuwa tunakula kumbi kumbi. Sasa hivi Mungu ametusaidia tunakula mocktail.
Ile clip sio mchezo ile.
Mambo ni mazuri sana.
Yeah.
Bwana, Nandy Festival 2024 tuko hapa.
Kigogo juzi kakupiga bango TID. Uliona ile?
TID, hebu mjibu kwanza.
TID hajakosea kweli. Mimi wakati niko kwa TID alikuwa ananicoach jinsi ya kufanya interview, hata show zangu za mwanzoni, nikirudi ananisema baba leo umefanyaje, umeelewa? Kwa hiyo wala hajazungumza uongo. Kweli siku ya kwanza kuhojiwa redioni nilikuwa nahisi kama wale watu wanaonisikiliza wananiona pale nilipo. Kwa hiyo ule ugeni na nini. Kwa hiyo mzee Kigogo unajua ni ile tu lugha anaweka ya joke na nini, lakini anazungumza ukweli na uhalisia, na appreciate mchango wake katika kila jambo ambalo amelifanya kwangu na jitihada, na asiishie kwangu.
Lakini ni ukweli ya.
Kuna vijana wengine wengi wako mtaani wana vipaji.
Awasaidie sasa hivi Billnass ashamzidi hela.
Hapana.
Na ndio kibaya hicho. Kwa sababu Billnass sasa hivi ashakuwa na hela nyingi kuliko TID.
Nampenda sana mzee wangu TID, amenisaidia sana, labda asingenishika mkono labda nisingefika hapa nilipo.
Yeah. Mpende mzee.
Kwa hiyo hajazungumza uongo wowote wala hajasema kitu kibaya.
Usingefika popote hapo. Unamtumiaga chochote kitu? Shida ndio hapo. Lazima unamtumia mtu aliyekutoa, sometimes unamtoa.
Bwana, inabidi nianze kulifanyia kazi hilo. Inawezekana kweli mzee wangu simtendee haki.
Mnunulie hata Suzuki.
Inshallah.
Sawa, Billnass, zungumzia ile safari yako ya mlikuwa Italy ile na Diamond, mke wako pia Zitto Kabwe pia mlikuwa wote kule Italy.
Yeah. Yeah.
Zungumzia kidogo ile, kulikuwa na nini kule?
Bwana, Italy bana, kulikuwa na shughuli ambayo siwezi kuizungumzia sana kiundani kutokana na shughuli yenyewe ilivyokuwa, lakini hata sisi wenyewe tulikutana kule. Mimi sikuwa najua nitakutana na nani na nani, kwa hiyo tulikutana uzuri, watu wengi ambao tumekutana tunafahamiana na ni familia na ni marafiki. Lakini ilikuwa kwa ajili ya rafiki yetu, jamaa yetu mmoja ambaye ni mtu ambaye huwa ana support sana kazi zetu za mziki, ni mmoja kati ya wadau muhimu kwenye sekta ya sanaa, lakini ni watu ambao wako nyuma. Yeah.
Sawa.
Zitto Kabwe vipi ushikaji wenu baada ya kuonekana Italy kuna watu walianza kusema huyu Billnass na Zitto Kabwe toka lini, imekuwaje?
Alafu inawezekana ndo mara ya kwanza labda nakutana naye in person Italy au kama tumewahi kukutana sikumbuki sana, lakini mi namfahamu vizuri Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe kwa sababu ni moja kati ya wanasiasa ambao wakomavu sana, na tunaenda Kigoma sehemu yake, tunaomba ridhaa pia. Namfuatilia na namjua, lakini kukutana in person inawezekana Italy ilikuwa mara ya kwanza, lakini kwa sababu ni mtu ambaye namfuatilia, kwa hiyo nilikuwa na vitu vya kuzungumza naye na ni mtu ambaye ananifahamu. Ni pia ni mpenzi wa sanaa na alikuwa katika project ya Kigoma All Stars, na nadhani kati ya project ambazo zilifanikiwa sana na kuamsha ari na watu wa Kigoma kwa proud, sababu Kigoma kumetoa talent nyingi sana. Hata sisi tulivyokuwa tunatazamia Nandy Festival kwenda Kigoma, tumetazamia Kigoma kuna wapenzi wa mziki, lakini chimbuko la wasanii wengi na wadau wakubwa wa sanaa.
Yeah. Tuzungumzie swala la tuzo kidogo hapa kwa sababu ni swala ambalo linaleta ukakasi pia.
Yeah.
Darasa ni mshikaji wako na umeona namna ambavyo watu walikuwa wanapiga sana kelele kwamba kwa nini anakosekana kwenye kipengele cha msanii bora wa hip hop.
Yeah.
Imekuwaje? Wewe upo mle.
Yeah.
Hii vipi?
Hapana, mimi pia si, mimi sipo, mimi sipo.
Na wewe pia upo? Imekuwaje sasa Nenga upo?
Kwanza mimi nipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wizara husika na wadau wote, hata sponsors ambao mwaka huu wamewekeza katika tuzo. Tumekaa kipindi kirefu sana hakuna tuzo. Kwa hiyo mimi kila kinachofanyika nakipongeza kwa sababu tulikuwa hatuna tuzo. Kwa hiyo makosa yanayofanyika au makosa ambayo yanaonekana ni katika kuendelea kujifunza, ama tuzo zote duniani huwa zinalalamikiwa. Kuna makosa hapo ambayo yanaonekana wazi na mengine ni makosa ambayo kila mtu anaweza akaona kwa namna yake, lakini sitamani kuona hakuna tuzo. Natamani kuona tuzo zikiendelea na mimi naziunga mkono ili ziweze kuendelea, kwa sababu watu wanatenga muda wao, wana majukumu yao mengi kuandaa hizo cabinet, kuna gharama zinatumika kufanya hiyo. Kwa hiyo tusiwavunje moyo, tusifanye kama kuonekana kama hakuna kinachofanyika. Kinachofanyika kipo, na wapongeza wasanii wote ambao wameingia kwenye nominations, kwa sababu naamini pia ni wasanii wakali na wazuri na wamefanya kazi nzuri. Mimi pia kama mdau naweza kuwa na maoni yangu. Mfano hapo umezungumzia kuhusiana na Darasa. Darasa ni moja kati ya wasanii wa hip hop ambao wamefanya vizuri, sio mwaka jana tu, kwa miaka mingi amekuwa akifanya vizuri, lakini nahisi mwaka jana amefanya vizuri sana. Ukizungumzia wimbo kama Nobody ambao amefanya na BN wa Sauti Sol, alafu wimbo kama Mind Your Business ambao amefanya Mr. T-Touch, mimi naamini ni moja kati ya nyimbo kali za hip hop ambazo zimetoka mwaka jana. Hata ukiangalia in terms of numbers na ukiangalia namna ambavyo imepokelewa Mind Your Business, beat yake, kila kitu. Lakini pia Darasa alifanya I mean, I Don't Care ni moja kati ya nyimbo kubwa sana mwaka jana. Yes, sidhani kama kuna mtu aijui nyimbo ya I Don't Care, na imependwa na watu wengi, wadau wa muziki na kila kitu. Kwa hiyo mtu kama yule kwangu mimi ana deserve, kwa sababu unavyomuencourage mtu anaofanya vizuri, unawa encourage watu wengine kutamani kufanya vizuri. Na hata ukiangalia kwenye list mara nyingi ya charts za wasanii wa hip hop, huwezi kumkosa Darasa kwenye top 2, umeona, kama sio wa kwanza. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafanya vizuri na anapenda anachokifanya na naamini anastahili kwa namna moja au nyingine, lakini pia walioingia kwenye category wanastahili kwa sababu wameingia. Siamini kama kuna mtu yoyote ambaye ameingia kwenye category ya stahili, lakini pia mchakato wa tuzo upo katika, kuna namna kujiregister. Kwa hiyo ni wa insist wasanii wengi waone kuna haja ya kujisajili katika tuzo hizi ili kuzipa nguvu tuzo zetu. Naweza nikalalamika bwana fulani sijamuona, unaona? Kwa mfano hata Jux nilikuwa natamani kumuona katika wanamuziki bora wa kiume, pia amefanya vizuri mwaka jana, sijamuona. Sasa sijui kama alijiregister au hakujiregister ama management yake ilifanya hivyo au haikufanya. Kwa hivyo pia wasanii ni wito kwa wasanii wengi mahiri, hata kama unaona wewe hauna haja ya kujiregister, labda ni mkubwa sana, basi hata timu yako ifanye hilo kwa sababu ya kuwa inspire wengine, lakini pia kuzifanya hizi tuzo zetu ziwe na tunasema ile ziwe authenticated au yani watu waone kama ziko affiliated na wasanii, yani watu waone kama wasanii tunaziunga mkono. Yeah.
Sawa. Billnass, collab yako na Diamond inatoka lini?
Ni ngumu kuizungumzia, lakini Ni wimbo ambao uko tayari, so ni mipango tu, kwa sababu ni moja kati ya project zangu kubwa. Na ambavyo unajua Diamond amekuwa busy sana right now, anafanya vizuri na Koma Sava na project nyingine ambazo zimefanikiwa nje kimataifa, collab yake na YG na vitu vingine. Kwa hiyo ni collab pia ambayo inategemea na ratiba za mwenzangu. Lakini ngoma kali na nzuri na ilishakamilika. Lakini pia ni project ambayo inahitaji uwekezaji mkubwa sana. Kwa hiyo mimi mwenyewe kuna wakati mwingine naona kama bado kuna nguvu inahitajika.
Je, unafahamu suluhisho la ngozi yako? Ndiyo, Mosco Cosmetics wanakuletea mafuta ya nazi, si mengine ni Malaba yaliyothibitishwa na TBS, yani 2 in 1. Unaweza ukapaka na kupikia. Wapi uliposikia? Si ya kukosa. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo, Mkunguni na Bonde na Mbagala rangi tatu. Mwanza tupo mtaa wa Libet na Dodoma ni Sango Stand. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0713 33 36 15 au 06 52 62 04 17. Usiitese ngozi yako, Malaba ndiyo suluhisho lako. Wote mnakaribishwa.